Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa ili uelewe aina ya funguo anazozisema hapa, lazima uangalie mstari wa 18.
Verse 18, it says,
Anasema nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
and I say,
Anaenda mbili, anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ni duniani milango ya kuzimu itakuwepo, lakini wewe utakuwa na funguo.
it is on earth there shall be gates of hell.
Utagundua mlango hauna nguvu kama hakuna funguo. Anasema milango na funguo za. Kuna tofauti ya kuwa na ufunguo na kuwa na funguo. Maana yake anazungumza wingi ya pamoja na kwamba kuna ushindani wa milango ya kuzimu. Usisahau funguo unazo wewe.
Don't forget, although there are gates of hell, you have the keys.
Alafu anasema si funguo za kufunga mbinguni, utakalofunga duniani. Katikati ya malango ya kuzimu you can survive. Katikati ya malango ya kuzimu you can command. Katikati ya malango ya kuzimu you can decide destinies. Hivi unajua hili andiko linatufunua ufahamu, kutuonyesha moja, linatutofautisha kati ya kujiliwa na ufalme wa mbinguni
Do you know this scripture is delivering your minds to see us? It differentiates between having the kingdom of God coming
na kupewa funguo za ufalme wa mbinguni.
and to be given the keys of the kingdom of heaven.
Yesu hajasema ufalme wa Mungu utakuja kwako.
Jesus did not say the kingdom of heaven come to you.
Anasema sasa nitakupa funguo za ufalme wa Mungu.
He says, now I'll give you keys of the kingdom of heaven.
Kwa hiyo andiko hili linaposema kwamba nitakupa funguo za ufalme wa Mungu, sasa naweza nikakuchallenge, kipi kinatangulia, kujiliwa na ufalme wa Mungu ama kupewa funguo za ufalme wa Mungu?
So
Usije ukasema ni kitu kimoja.
what comes first? Is it the kingdom of God to come to you or to have the keys to open?
Inamaanisha hivi, Yesu anamwambia Petro, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
What I mean is, Jesus tells Peter, I'll give the keys.
Na mahali pengine anasema msalipo salini hivi, ufalme wako uje.
And he says, when you pray, pray like this.
Kipi kinatangulia, kuja kwa ufalme wa mbinguni ama kukabidhiwa ufunguo wa ufalme wa mbinguni?
Let your kingdom come.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
Now, which one comes first? To be given the keys of heaven or the kingdom of God to come?
Naweza nikakushangaza leo kukwambia hivi, Wakristo wengi wamefanikiwa kuingizwa kwenye ufalme, lakini kwa kweli hawana funguo za ufalme.
These are two different things. I want to surprise you today. Many Christians have been taken to the kingdom, but they don't have the keys of the kingdom.
Wangapi ambao shetani amefanikiwa kuharibu maisha yao
How many people Satan has destroyed their lives, although they are in the kingdom of God.
ingawa wako kwenye ufalme wa Mungu? Amefanikiwa kuzuia huduma zao, amefanikiwa kuzuia cheo chao, amefanikiwa kuzuia vipawa na karama walizonazo.
Satan stopped their ministries. Satan stopped their promotions. Satan stopped their gifts and talents.
This is my challenge to you right now.
Changamoto yangu ni hii.
It's true, you can receive the kingdom, but do you have the keys of the kingdom?
Ni kweli unaweza ukapokea ufalme, lakini je, una funguo?
Kwa sababu Yesu hajamwambia Petro nitauleta ufalme wa Mungu kwako.
Jesus not tell Jesus, I'll bring you down the kingdom of heaven.
Alimwambia nitakupa funguo za ufalme wa Mungu.
He says, I'll give you keys of the kingdom of heaven.
Baada ya kutambulisha milango
After introduces the gates of hades, the doors of Hades.
ya giza, milango ya kuzimu. So maandiko haya yanatuonyesha kitu cha ajabu sana.
So the scripture is showing us something very strange.
Yanatuonyesha tofauti kati ya moja, ufalme wa Mungu kuja juu ya mtu,
The difference between one, the kingdom of God being upon somebody, and second,
na mbili, huyu mtu kuzielewa funguo za ufalme wa Mungu ili aweze kuchallenge ufalme wa giza.
the person understanding the keys of God to be able to challenge the kingdom of Hades.